Bwana, mambo vipi? Najua uko poa kinoma noma, alafu uko fresh. Bwana, sasa hapa nilipo sasa hivi mimi nimekuja bwana kipande cha Sinza Afrika sana, na nyuma yangu hapa ni duka la Esma Platnumz. Duka la vitenge pamoja na vitambaa nini nini vinapatikana hapa kwa Esma Platnumz. Sasa baada ya ndugu yetu Lokole kutoka kwenye kipindi cha Mashamsham, tukaambiwa bwana amekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwasabai Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Sisi tukaona sio kesi bwana, tuje na shemela wetu ambaye pia kupitia kipindi cha Mashamsham leo alikuwepo na alipandisha majini na majini anasema bwana anamtaka Juma Lokole, anataka Juma Lokole amue binti. Kwa tumekuja naye kumsurprise Juma Lokole. Tumefika mpaka hapa lakini pia kuja kuwasikiliza watu wa karibu wa Juma Lokole, Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Wao wanalipi la kusema kuhusiana na ile. Kwa hiyo tuko na shemeji yetu hapa. Shemeji. Haya shemeji we, twende shemeji yangu. Bwana, tumewezeshwa na Winnie Princess betting ndo habari ya mjini. Tumekuja na shemeji yetu jamani, tunampenda. Kiti kimesema hakitaki mambo yoyote, kiti kinamtaka Juma Lokole. Tunaenda kuwakutanisha na watu wa karibu wa Juma Lokole, si ndio? Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, mama yake mlinzi. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari kaka.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Haya, twende. Bwana, tumeshafika hapa no. Dukani kwa Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Njoo bwana, njoo. Odi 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 jamani hapa. Mama huyo.
Jamani, mbona tuvamia miwani kwanza.
Mama shikamoo. Karibu.
Kaja na huku.
Karibu, kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Mama shikamoo.
Jamani, maraba.
Kaja na huku.
Tulia Juma, tulia.
Jamaa tuheshimiane, Mchaga na kuheshimu bwana.
Sawa, najua sawa, tulia. Tulia Juma. Sisi tumemleta kwa watu wake wa karibu, mama pamoja na Esma.
Sio vizuri.
Mama, sisi tumemleta mkwe wetu na Esma na Bi Mwajei na wote.
Huyu nilikuwa namsikia.
Ndo huyu ambaye alikuwa
Nani leo nilikuwa namsikia.
ndo huyu.
Jamani wifi, karibu. Karibu sana. Mimi naitwa Esma. Rafiki yake kipenzi, ndugu yake, dada yake, wa hiari wa Juma Lokole.
Sawa, nadhani tumeona. Mau, tuko na shemeji yako huyu.
Mau, mau.
Tumemleta.
Sasa Juma mwenyewe mbona aongei tu atupenda ushirikiano?
Mbona
Juma vipi?
Ushirikiano gani? Wewe Mchaga tusema hili jambo lishaisha ofisini. Umeleta huku la kazi gani?
Sasa sisi ndugu zako, sisi ndugu zako sio ndugu zako.
Sasa kwani ni serious sasa mimi niongee nini Esma?
Sasa mwenzako anakupenda, unasema serious mwenzako anakupenda.
Tumuone, utaki tumuone?
Sio hivyo mama.
Sasa
Swala sio kumuona. Lishaishaga jamani na kwenye radio pia
sisi hatujamuona, sisi hatujamuona limeisha vipi? Limeisha vipi? Hebu Esther sikiliza. Harusi haijaja itawaje limeisha? Halijaisha. Ndio tujamuona nani?
Mwaliana kula solo na minyama nyama, mwaliana
kula solo na minyama nyama. Oya, ucheze. Shughuli ndo hii leo kapatikana, anapendaka kucheza wenzie leo zamu yake. Njoo babu tufurahie. Na minyama nyama. Karibu mkwe wetu. Karibu babu we kwa Juma Lokole. Juma anakimbia.
Juma njoo bwana. Juma.
Kamkaribishe kwa mkwe mkubwa kwanza kule.
Nataka sana Juma aoe.
Mama umepitisha.
Nimepitisha kule unaona mkwe.
Bi Mwajei naye umepitisha.
Nimewatisha nini?
Umepitisha mkwe wetu.
Tumempitisha mkwe wetu, usilie basi umefika.
Wewe ushafika mama kashakubali. Sisi wote tumekupenda bifi yetu. Wala usilie. Wewe kaa hapo utulie, hebu kaa vizuri hapo.
Wewe Nani Mau?
Juma.
Amwacha atulie, alia sasa jamani.
Analia nini wakati kashafika?
Kalia kwa furaha, alia kwa furaha. Yaani
Jamani.
yeye hakujua kama nyinyi mtampokea.
Tusimpokea na nini?
Sasa aamini
Tunampenda na Juma ndio akomeke.
Kwanza ngoja nikwambie, lakini Mama Dangote kwanza tumsikie wewe mwanadada na tumsikie Juma. Tumsikie Juma, je, kaalizia kumuoa?
Asilizie. Wakati mke kiti kimempenda wakati muona kwenye TV.
Mbembeleza Juma.
Hapana, lakini tumsikilize mwenyewe Juma anasemaje, tumsikilize na wewe mwanadada. Mwanadada njoo hapa tukudadavue vizuri tukujue.
Sawa Juma, Juma tunakuomba. Juma njoo.
Juma njoo tunakuomba. Juma samahani tunakuomba njoo. Juma njoo.
Nimetoka safari.
Mimi usini mind Juma. Mimi usini mind.
Juma usilie harusi usilie.
Dada Amina usilie hapo. Anaitwa Amina Amina nani? Bakari. Unatokea wapi?
Kimara Temboni.
Kimara Temboni, Kimara Temboni. Uzao wako kabisa wapi? Mkoa gani unatokea?
Tanga.
Tanga. Kabila gani? Msambaa.
Msambaa.
Ndugu yake na Mao. Sasa tumekuleta hapa. Mama Dangote yuko hapa, mama kabisa wa Juma Lokole, rafiki wa karibu pale, dada Esma, Juma huyo hapo, Mao Star, dada Esther pale, mama Esther pale, mama Bi Mwajei pale, mama mkubwa. Tunatamani kutusikia kutoka kwako. Hebu athibitishie hawa, kweli unampenda Juma Lokole? Kwa sababu watu wanataka kujua ukweli. Kwa sababu wengine wanahisi ni utani, wengine wanahisi unatafuta kiki, wengine wanahisi unatafuta umaarufu. Hem, tueleze ukweli. Juma Lokole unampenda?
Ndio, nampenda kutoka moyoni.
Ulimuona wapi Juma Lokole? Juma Lokole ulimuona?
Ulimuona wapi Juma Lokole?
Kwenye mitandao.
Kwa hiyo umempenda kwa ajili ya mitandao?
Hapana.
Huyo kiti ndio ukampenda Juma. Manake kuna mawili hapo. Nimesikia kiti ndio Juma. Kiti na wewe unapenda Waarabu, ndio kiti Mwarabu huyo. Wewe unapenda wasichana Kiarabu. Kaja kiti ya Kiarabu.
Hebu waambie Juma Lokole umeweza kumpenda lini?
Ni muda kidogo.
Kama muda gani? Mpaka kama muda gani? Kweli uko serious?
Ndio, nipo serious.
Kweli kabisa.
Ndio dada.
Kwenu wapi?
Kashasema Tanga.
Tanga. Wazazi wako hapa kwa Kimara.
Kimara.
Wazazi wako wamejua kwamba umekuja hapa?
Ndio, wanajua.
Umewaaga? Umwambia unaenda
Wasafi.
Wamelizia wazazi wako?
Kabisa.
Manake sisi tunataka wanawake wenye shughuli zao. Haya mwenzetu na wewe wafanya biashara gani?
Nauza vijora.
Nauza vijora.
Kweli lazima atakuwa anampigia
Wewe wauza vijora na mimi nauza vitambaa, basi twaendana.
Shem. Kwa hiyo uko tayari kuolewa hata kwa sasa hivi au
Ndio, nipo tayari.
Kwa sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Sasa hivi hata wazazi wako hawajui.
Sio kujua mahali.
Wanataka tu uolewe vivi bure bure. Inabidi watu wapange barua ije nyumbani, watu wapange watoe posa ndio harusi. Sasa wanataka tu hivi hivi jamani.
Juma si Muislamu jamani.
Mtu wake anaye.
Esma, mbona unamsemea
Juma bana yani.
Hapana, mimi rafiki yangu lazima nimsemee. Kwa sababu huyo, ngoja nikwambie kitu. Ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Juma, mwacheni, ngoja niacheni mimi niongee. Hapana. Hayo kizamani. No. Hiyo kizamani. Mambo ya kuozeshana eti kwa sababu mama kataka haiwezekani. Mimi nataka nimuulize huyu msichana hivi, Juma na mwanamke wake Mwarabu, na kama nilivyokuambia anapenda wanawake Waarabu. Shetani lako umesema wewe la Kiarabu, lakini Juma na mwanamke wake ana biashara zake tu huko pande za Kiarabu. Je, we umelizia? Yaani umelizia? Na yeye Juma amelizia kwamba wewe kwamba muwe wapenzi?
Sijalizia.
Hujalizia?
Sijalizia.
Juma, usitie aibu wazazi wako.
Ngoja.
Kule.
Tumsikize huko.
Juma, usitutie aibu wazazi wako kwa kweli.
Sasa nasema la moyoni kuliko
Tunaomba tukupe muda ukalifikirie. Sisi wenyewe hatutaki kwamba tukukurupushe, lakini sisi bibi harusi tumempenda kwa moyo mmoja. Au sio?
Wasikupe tarehe. Muda wasikupe tarehe wala usipange tarehe mbele ya media. Useme hapa Mungu akinijalia najifikiria, inshallah nitajibu.
Jamani, sikilizeni, Naombeni niwaambieni kitu kimoja.
Basi kwa matakwa ya mama.
Huyu amesema kwamba shetani lake ndo limempenda Juma. Unaelewa? Juma mwenyewe ameshasema hayuko radhi, ana mwanamke wake. Sasa mimi nachomuomba yule msichana, mimi naongea kama rafiki yake wa karibu. Juma, wewe hujalizia kabisa hili swala, si ndio? Ila unalogopa hilo shetani.
Shetani.
Sasa no, sikilizeni. Huyu mwanadada kwa vile, sikilizeni, mashetani huwaga anatoka. Mashetani jamani, nisikilizeni kwa makini. Tunaongea kitu cha maana. Mashetani huwaga anaingia. Mashetani huwaga anaingia na pia anatoka. Kasema shetani lake limemchagulia. Shetani huyo akitoka, ina maana atampenda tena Juma?
Kwa sababu shetani ndo limempenda Juma.
Sio yeye.
Likitoka mashetani waga anaingia na pia anatoka. Ah, hilo shetani.
Kwamba mashetani ndio anasema amempenda Juma.
Ndio, mimi nimeangalia kwenye nani?
Akipandisha ndo anasema.
Jamani.
Nimeangalia mimi Wasafi. Nimeangalia ndo nikamwona mwanadada anapandisha, amesema kwamba shetani kiti.
Huyu anampenda huyu. Kiti ndio amemsaidia kumpata huyu.
Ah, yani kiti.
Mbona mtetea maneno dada wa watu? Bana mama basi kama mama. Mama tumeongea msema anageuka.
Mau mbona
Alafu mao umeona king'ang'anizi.
Ah ah, nini?
Ehe.
Mimi nichomuelewa huyu.
Ehe.
Hata kama Juma ampendi huyu dada wa watu, amsaidie tokana huyu.
Ehe.
Amsaidie nini?
Amsaidie nini atuambie?
Ametaka anamsumbua.
Amsaidieje mashetani?
Sasa amwite ustazi.
Eh, kamwite ustazi.
Maana
Kamwite ustazi.
Kamwite ustazi.
Wewe mwenzio.
Basi kama
tumuonyeshe wewe Mau.
Ngoja dawa yake huyu mama, ona dawa huyu ni Juma akiwa na
Kamwite ustazi.
Kamwite ustazi amsomee.
Ustazi si yupo? Nenda kamwite.
yani hapa lengo.
Kamwite ustazi, kamwite ustazi.
Mwite ustazi.
Ustaz sasa ngoja bana,
Kamwite ustazi
jamani, mbona
hebu ngoja.
yupo?
Ona nishambulia mimi sasa tuongee.
mnamshambulia Mau?
Ina mwanaume dada yangu.
Kamwite ustazi. Ustazi anakuja kumaliza. Kamwite baba mkwe.
wewe.
Kamwite baba mkwe. Si huyo hapo ustazi yupo? Kwani tatizo mbona very simple?
Ngoja jamani, tunamsubiri Ostadhi afike tujue nini ambacho kinaendelea.
Amwite, kamwite ustazi.
Aje aelezewe.
Ehe, tusikie.
Kama kuna kijamvi kinatakiwa hapa dua lipite, kama inawezekana wa kuoa hapa hapa basi ndugu yangu aoe, kama haiwezekani ustazi amsomee nani dua huyu ile nani litoke.
Litoke. Abaki mwenyewe.
Basi abaki atafute mtu anayempenda kwa sababu atateseka. Juma mwenyewe kasema hamtaki. Kwa nini lazima lakini mchaga unamlazimisha Juma?
Sisi hatujamlazimisha Juma ila kwa hiari yake.
Piga kelele wewe.
Nakupeleka Zanzibar, nakupeleka Zanzibar.
Jamani ili jini lisije kaja kwangu. Usiku likanikaba jamani. Subiri nikwambie ndugu yangu, wala mimi sio mbaya. Naomba nikwambie wifi yangu. Mimi nataka nimwite ustazi.
Esther anataka shughuli tu.
Ajue kwamba mashetani anatoka au hayatoki.
Anataka shughuli.
Wewe unaweza ukasema unampenda Juma, shetani likiondoka utamtesa Juma wangu. Unaelewa? Unaweza ukawa umtaki tena, ndo mimi nachogopa. Ngoja ustazi aje aseme shetani linaondokaga waliondoke.
Una mtoto ndani? Mmoja anaitwa nani?
Bwana mwalimu hapa kashakuja.
Naima wa kike, okay.
Baba
Na Juma na watoto wawili, utaweza kulea watoto?
hapa kuna kesi.
Mwasi anaweza
Kesi imetokea hapa. Ostaz bwana njoo. Njoo kwanza.
Mkamkusikia kiti.
Ostaz njoo hapa. Kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana hapa kuna kesi. Mwanadada huyu amekuja huko alipotoka Tabata sijui Tanga.
Kimara Temboni.
Kaja Kimara. Kaja akamfuata Juma. Anasikiaga anamtumiaga message, Juma amjibu, anasema mimi nakupenda, mashetani yangu yamekutunuku wewe. Ina maana yeye ana mashetani. Hayo mashetani amemlazimisha kwamba wewe hutokuwa na mwanaume yoyote zaidi ya nani? Zaidi ya Juma. Kwa huyu mwanadada anamtaka Juma kwa udi na uvumba, amuoe iwe bure au hata kwa pesa, si ndio? Juma tu akubali. Sasa hivi tu hapa tunatandika kijamvi chetu tunamuozesha, hataki shilingi 100.
Afungue ndoa sasa hivi.
Hataki shilingi 100, anataka hata bure. Kwa mimi nilikuwa nataka nimemuuliza huyu mwanadada hivi, hilo shetani lako wewe umesema una shetani. Hilo shetani ndo limekutuma kwamba Juma ndo mwanaume wako, yani ndo mwanaume atakayekuwa. Mjinga wewe, hebu acha hilo nani.
Mara moja ustazi kashakuja nyuma huyo. Watu wakae hapa.
Yani
Hebu naomba hiyo kanzu yangu hapa. Akae mara moja hapo Juma. Jambo lipite. Mbona mambembeleza ndoa na ndoto gani?
Litakuja la kwako nakwambia utalia wewe. Litakuja lako Mau.
Tulieni kwanza, ustazi anataka kusikia.
Tumsikize kwanza ustadhi.
Esma maliza.
Ushaelewa? Huyu ana maruani, ina maana maruani yake amesema anamtaka Juma. Unaelewa? Yaani huyu mwanadada maruani hataki mwanaume yoyote, maana kwa alipotoka nimesikia wamehojiana, hataki mwanaume yoyote zaidi ya Juma. Kwa hiyo mimi nimemuuliza, wewe mashetani yako hayo yakitoka, hayo yaliyomchagua Juma, utamtaka tena Juma au utajuta? Kwa mimi nilichomuuliza, nimemwambia tumwite ustazi. Je, mashetani waga anatoka au anakuwaga anakaa milele? Kama yakitoka itakuwaje? Na yeye shetani ndo linampenda Juma, likiondoka itakuwaje? Kwa huyu mwanadada anamtaka Juma na anataka ndoa hata sasa hivi.
Sikilize ustazi.
Ustazi unaweza ukamuozesha hata sasa hivi. Lakini mimi bado hilo swala sijakubaliana nalo. Hamna shetani anasema eti mimi namtaka mtu fulani asitake mtu mwingine. Basi kama vipi amuoe Mau?
Basi Mau, laini Mau anataka mke.
Kama hilo Lina uwezo kubadilisha.
Hebu nisikilizeni.
Libadilishe la shetani, libadilishe ustaz sasa hivi limuoe Mau.
Staze.
Mau yuko lazi, tulimuuliza atakubali, kasema nakubali.
Hebu nisikilizeni. Mimi nimemuolewa kwanza, huyu ni dada yangu njia moja.
Ndio.
Mimi akisema shetani kata nimuoe mimi.
Wewe kwa sababu ustaz mtu wa Tanga.
Kwa sababu hebu nisikize basi.
Tutengeneze.
Sikiliza jamani.
Huyu sio kama anapenda, ana matatizo. Na dawa yake ni huyu.
Ah we.
Ingekuwa ni mimi asema nimuoe.
Ungemuoa.
Unajua hapa sio mapenzi, ni kumsaidia huyu dada.
Mbona yule chizi alikuja toka Nairobi ulimkataa?
Ah.
Kama wewe kweli muoaji.
Bana mama, hebu simama basi kama mama. Mbona mwananiangusha?
Mimi
Litakuja jambo lako bao utalia.
Hebu tumsikize basi na ustadhi, yeye ana lipi la kusema ustadhi? Wewe unasemaje?
Hasa hapo pana mambo makuu mawili. Kwamba ndoa kuna kitu kinachoitwa sharti katika ndoa.
hiari.
Kwanza ni mahari. Yeye amesema ataolewa hata bure. Hakuna ndoa ya bure bila mahari.
Yes.
Lazima ndoa lazima ni sehemu katika wajibu wa ndoa, mwanamume mume ampe chochote mke kama mahari
Na bwana hayuko tayari. Na maridhiano pia.
Uzuri familia la jambo.
na maridhiano. Kitu kingine ni miongoni mwa sharti za ndoa ni walii. Ili ndoa iwe ndoa kwa mujibu wa Kiislamu lazima mambo matano yapatikane, nguzo tano ambazo ni nguzo katika masuala ya ndoa. Jambo la kwanza ni mume ambaye ni Bwana Juma. Nguzo ya pili ni mke ambaye tunaye hapa. Nguzo ya tatu ni walii ambaye ni baba mzazi. Baba mzazi yupo?
Kashapigiwa simu, kashatoa go ahead. Ambapo mimi ni kama kaka nimesema.
Wewe mtoto msikie.
Juma.
Nguzo ya nne.
Ya nguzo ya nne ni ijabu. Ijabu ni tamko la baba ambaye ni walii kumwambia yule mume, nimekuoza binti yangu au mwanangu fulani. Jambo la tano ni kabuli. Kabuli ni yule mume sasa kukubali na kwamba nimemuoa binti yako fulani.
Bwana harusi ndo hamtaki.
Bora msemea.
Lakini sasa huyu anasema mashetani. Sasa jamani nini?
Sema sema sema.
Nini?
Zanzibar, Zanzibar.
Mimi nikimsemea wangu wewe nyamaza. Yule yeye ndo muoaji. Mami nikimsemea wewe unaambia nyamaza. Ah, mbona anasema ndo muoaji? Wewe mbona mwenyewe asemi?
Simu imepigwa kwani nyumbani? Elekea huko.
Kama swala ni baba mkwe atapigiwa simu baba. Atasema mimi nasema kama walii wake. Bana muozesha anaozeshwa.
We kaka.
Juma asi njia moja mama.
Na Mausi wametoka
Kwa sababu ana
Tulia. Point yangu bado hamjaelewa. Nilichokuwa nakuuliza ustaz kuhusu majini yake yalomtuma.
Sasa kuna kitu kimoja katika masuala ya ibada, ndoa ni ibada, na ibada hakuna kulazimishana katika masuala ya ibada. Ina maana sasa huyu anaolewa kwa niaba ya majini yake, sio yeye mwenyewe.
Ina maana yeye hamna ndoa, umeona?
Ndio ama ndoa.
Ndoa hamna.
Asante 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 asante.
Ndoa hakuna. Ni majini ndio anataka yeye amuoe, aolewe. Ndio.
kama nilisikia kwa Juma utampata. Kama nilisikia utampata.
Mimi ninachokiona hapa, huyu binti atibiwe majini kwanza yatoke.
Kwenye mic mbona kitia huko? Mpeni Mau mic maana mbea sana huko.
Mau, wewe unasemaje kwenye ile?
Anaona hapa watu wako upande wa Juma.
Shogangu tibiwa majini.
Mimi sio
Kwa sababu
Ukipo usinikabe lakini hayo majini shogangu.
mabaya dada, ya kwangu mazuri. Ndio mazuri ya kwangu ustadhi, sio mabaya.
na majini yako soma
Ndio maana nimempenda huyo bwana Juma.
na sio kampenda kwamba kampenda amuoe. Jamaa msikilize ndio vizuri.
Sio mabaya, ingekuwa mabaya nisinge
Yaani sio majina yako sio mabaya. Kampenda Juma lakini ataka nusra, kampenda amuoe na huyu anauma na majini.
Hayo majini yakitoka.
Akiona na Juma kama
Habari utakopo hauna, utasema
toki haya. Hapana.
huyu kaanza kumpenda kabla majini amemrahisishia kwa
Yaani niongeza kwa yeye.
Ndio huku uonekane.
Bana huyu bana Esma bana huyu bana anamtia kweli Juma.
Kwanza Bwana Juma yeye mwenyewe mimi ninavyoona hapa.
Juma muda kwenda wapi kwani mtoto
Bwana Juma mume ambaye ni Bwana Juma, yeye anasemaje?
afu utamuacha.
Juma, hebu sema wewe.
Juma MC.
Ngoja tumsikilize.
Mimi bwana nimeshamwambia mimi na mtu wangu. Mimi kumuoa yeye ni ngumu. Awe ruani, awe subiani, ni ngumu.
Juma ukauzu jamani ngoja dada.
Akija usiku kukukaba.
akikukaba juu.
Aje nikabe mkabo wangapi? Aje tu nikabe.
Kwa hiyo Juma ameshana kupata matatizo usimrudie dada kuja kumuomba.
Basi mimi ngoja niwaambieni kitu.
Mimi naomba kwa sababu sisi tumesha damu mau kabisa. Wewe ni ndugu yangu.
Mimi huyu angekuwa amenipenda mimi ningemsaidia. Yaani shida ni kumsaidia.
Yaani na dada umezunguka kote. Jamani nyinyi kuna watu wana huruma dunia hii. Kumbe machizi nao bado tunapendwa tu dunia hii.
Kwa wewe chizi.
We chizi.
Mama, tusikize neno la busara kutoka kwa mama. Neno la busara.
Neno la busara si kama hivyo alivyosema ustazi, inabidi mke aende kwanza kwao nyumbani. Alafu Juma tuongee, tumpe muda tuongee, tupeleke barua kwao. Tukishampa barua ndio tutajua lini tunaoa. Maanake vivi kuoa hivi leo kwa leo haiwezekani. Ndoa gani sasa itakuwa hiyo? Au Juma una pesa hapo?
Sina pesa mama, sina.
Mama pesa.
Yaani pesa sio shida.
Tatizo.
Tunataka tukae na Juma
Mimi Juma akikubali. Akikubali 50
Umesikia?
Sasa.
Yoyote si unakubali.
Sikiliza nikwambie. Hapa mama Nasibu, shida sio hela wala sio nini. Shida sisi tumruhusu huyu dada kwa vile si wazazi tuna busara. Tutaongea na mtoto wetu taratibu. Akikubali tutakufata. Shangazi wifi mtu huyo Esma atakuja kukufata, tutakuja kwa wazazi, taratibu zitaendelea. Lakini hapa kumlazimisha hatuwezi.
Ni kweli, na Sangea anaweza kuwa anataka lakini anaogopa kujibu mbele za watu.
Kweli.
Sasa je?
Umenikill me.
Ila mimi nachoona kama yani Juma usimkatae live live kama hivyo. Unajua usimkatae. Na no, yani sio umkatae. Sijakwambia umkatae. Yani usimkatie umwambie oh mimi sikutaki, hapana. Unaelewa? Yani kuna maneno ya kumshawishi mtu hata mwenyewe, yani vile anavyoenda moyo unakufa. Au labda mnaweza mkapendana. Msichana watu ana jicho jicho pua, ndugu yangu hatari, mtoto wa Kitanga wewe.
Hapa tunachosema ni kukaa tumwache dada aondoke.
mama
Alafu ni kukaa sisi kujipanga, tukupe wewe muda ufikirie. Ushafikiria tutajipanga, alafu tutaenda kwao.
Basi mimi nadhani mama Bimwajei.
Yaani kwamba mimi nimekubali, lakini yani nateseka mpaka mama akasema tu nenda.
Mamako mzazi.
Teseka.
Jamani. Mimi nimerudi pale pale kwangu, pale pale kwa mwanzo. Asimoe huyu kwa sababu eti kwamba eti ampendi si mbaya, amoe kwa huruma huyu bibi anapata tabu. Sasa unajua mama ndo maana zamani mama nisikize, ndo maana zamani wazee kwa wanatumia muda kwa utumie nguvu kama mzazi. Mama alikuwa sema kama mama hapa. Yaani panti ya kwenda wapi?
Sasa wewe vipi mama?
Sasa mama atakubali huyu ukimbembeleza.
Lazima tukae
Wakapendana huko.
Ngoja jamani, naomba nimuulize dada, uko serious kabisa?
Ndio. Ni muda mrefu, sio kwamba ni
Yes, mama muone huruma udada. Anampenda kweli.
Fanyeje ndugu yangu jamani, maskini dada watu wanalia kweli hivyo.
Afanye pensi ujue anampenda kweli.
Hata huruma. Yani ngoja nikwambie kitu. Ngoja mimi ninavyoona kama Juma umuoe alafu mzoeane taratibu taratibu mkiwa ndani. Dada watu yuko kweli analia hivyo.
Mama akasema hivi, subiri kwanza tutaongea. Kikao mpaka ndoa ya hivyo. Mpaka ndoa ya kukurupuka. Uongo Bimwaje. Sikiliza na Bimwaje
watu bwana Juma, hebu vae kanzu muoe. Mbona mfanya hivyo?
Sikiliza.
Ndoa hivyo sisi tunajua yule amefumaniwa. Hiyo ndoa ya mkeka ndo tunajua hivyo. Lakini hivi hivi tu haiwezekani.
Wazazi wangu wamesema kwanza wakae na mimi tuongee. Sasa kama majina Yesu anaelewa pia.
Mama jambo alisikia juu juu. Leo kaliona. Sasa ndio msikia mwambie. Kwa sababu mama mwenyewe alikuwa anaona kwenye mitandao. Dada alikuwa anaona kwenye mitandao mama, lakini leo kakuona live na akuona akakushuhudia unavyolia unapata tabu, atalifanyia kazi hili swala.
Tuna baba yetu tumsubiri afike tuongee naye. Anko Shamte. Yeye mwamuzi wa mwisho.
Shamte yuko wapi?
Apigiwe
simu. Apigiwe simu.
Anko ndo mwamuzi wa mwisho.
Na kufaitia ndugu yangu sana je kwako nikose chumba cha kulala.
Pala kumbe lina nani? Lina nani kumbe?
Basi dada yangu. Jamani njia moja huyu. Wewe Tanga sehemu gani unakaa? Sasa njia moja Bumbuli.
Na wewe
huko huko.
Jamani nani angekopo?
Aje apigwe Anko Shamte kwanza.
Angekopo so nini hapa? Angekuwa tungetandika zulia hapa.
Nduli asile pale wewe mwenyewe ndo nini unamtoa toa Juma. Mama unampigia anko?
Nampigia.
Bora ngoja apige anko.
Taratibu.
Usilie basi.
Mke wangu.
Halo. Halo.
Oh, niambie.
Sijaisikia itika yako.
Mke wangu niambie.
Upo live hapa.
Ndio.
Nipo na Mchaga OG. Na Tumekaa amekuja kutuvamia na mchumba amekuja kuhusu kuolewa.
Mchaga OG anasemaje?
Sasa yeye anataka olewe leo leo.
Juma hataki.
Na Juma yuko tayari?
Juma hayuko tayari, anasema kwanza aachwe asikilizie kwanza.
Kwanza mimi nafikiri sio itakuwa sio kwa sisi kwa sababu Juma ana uwezo. Juma ni mtu ambaye sio kama useme kafumaniwa, ni jambo hilo yani, kwa nini wachache kwanza tukajipanga?
Ndio hapo sasa bibi analia anataka leo leo, na sisi tumwambie kwanza.
Hapana, sikilize mimi, hebu mpeni simu mimi niongee naye kwanza.
Haya.
Babake sasa, babake.
Shikamoo.
Marhaba, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, shikamoo.
Marhaba, mzima mama?
Mzima.
Pole sana.
Asante.
Na hongera pia.
Aya, asante.
Nakupa pole hiyo inayokuambiwa kwamba unalia, unataka vitu viishe leo leo. Sasa kwa nini mfanye kama ndoa ya mkeka?
Namuona mzito ndio maana.
Hata mimi niwe hapa hapa Dar es Salaam. Mimi ni hapa hapa Dar es Salaam, kwani nisishuhudie mwanangu anaoa?
Ah, yaani mimi shida yangu nateseka na hivi vitu nilivyokuwa navyo vinaniumiza.
Sawa, basi tunaviomba vitu. Tunaviomba vitu vitupe ridhaa. Na sisi ambao tumemlea Juma tuweze kujumuika kwenye shughuli kama hiyo, kwa hiyo tupe ridhaa tuweze kujipanga.
Haya.
Mimi naongea hapa kama mimi ndo naenda kuchukua hii dhamana sasa.
Haya.
Umeelewa? Vitu vimeelewa, watu wameelewa.
Haya.
Ehe, kwa sababu gani tunataka vitu viandaliwe, watu mjipambe, mjilembe, sio vitu vya hafla hafla kama hivyo.
Sawa.
Sawa jamani.
Haya.
Haya.
Anko. Haya, sawa mume wangu.
Haya, mkao.
Haya, nakupenda mume wangu. Ashakata.
Haya, tumesikia maneno yangu jamani. Anko amesema tulipe ile swala muda. Ehe.
Lakini namba Juma si unayo? Ah, sema jibu, hebu mjibu tu message basi.
Juma hata message kujibu hutaki.
Hebu mjibu.
Kwa rafiki yako tu.
Hata message.
Ndio maana ndi namba nimempa. Ningekuwa na uwezo wa kumpa namba ya uongo. Tarajieni tu harusi kwanza, acheni kwanza tukae vikao.
Kwanza Juma, kwanza hata kama hujajipanga.
Subiri vikao kwanza vikae.
Juma anatakiwa aache kwanza naye.
Yaani Juma anatakiwa kwa sababu unajua mambo ya Wasafi shughuli inakuwa ni kubwa. Amue tu kwanza hata kimya kimya kwanza. Alafu mambo atapanga siku nyingine ambayo shughuli.
Nataka istizai wewe utakubali ndoa za kimya kimya.
Sasa kwa Juma
baba yake kafanya istizai.
Kwa nini ndoa isifanyike
nani afanye eti?
Juma huyu, hebu huyu ana shida.
Kwani wewe usimuoe wewe?
Jamani.
Tanga.
Tena unapenda kuoa
Tanga kamtoe maruani.
Hebu jamani sikilizeni, huyu nini zake amempelekea Juma. Huyu bana, huyu hataki mwana si unasema mwanaume wote umtaki zaidi ya Juma, si ndio hivyo? Juma hiyo ni bahati, lakini hebu msaidie udada.
Au kwani kakukatalia? Tumesema tumwachie muda. Juma hawezi akasema.
Ingekuwa ni hivyo. Sijasema muoe sasa hivi.
Lakini jamani twende nyuma kule mbele. Haya. Mimi nilikuwa nataka niseme kwa nini mnamlazimisha Juma aoe jamani? Kwani lazima? Sasa kama mwenyewe Juma hajamtaka akaenda kumtesa mtoto wa watu.
Hata mwenyewe ndani chumbani.
Kutoka Wasafi anaweza akaenda akalala usiku akaja na jibu zuri. Wazazi wangu nimeamua kumuoa.
Mimi nimetoa ushauri mzuri kwamba wabadilishiane namba. Wa chati. Saa nyingine Juma anaweza akampenda kwa chati tu. Sasa hivi kwa hiyo unatakaje? Mbona ulivyosema kama mwenzangu hata sikubali. Yaani kama unataka kuolewa. Yaani nilivyosikia.
Haya bwana, mimi nadhani hili swali limeshaisha. Tulipe muda kama ambavyo maneno ya busara kutoka kwa mama. Ustazi pia akasema.
Yaani ndoa lazima watu wawili mkubaliane.
Na kwanza na kwao lazima awepo baba yake au mama yake. Sasa mtaona tu ndoa hivi hivi jamani, kweli ndoa ya mkeka. Hata kama ndoa ya mkeka wanakuwa wazazi wako wanakuja kufumania.
Hata ango kasema. Basi
yaani mimi Nimecheka hiyo.
Na
Baba leo lazima utanioa. Umemtoa bikra. Yaani
Esma anaua.
No, yani niliposikia hiyo akasako.
Sana.
Basi Mau muoe.
Kwani hilo jina lako ligeuka likaja kwangu mimi? Eti.
Tena wewe ndo unakufaa.
Wewe anaitwa Mau anauza viungo.
Kweli haiwezekani kabisa. Likaja kwangu mimi.
Likaja kwa Mau akuoe.
Ah, jamani, Juma bana, huyu mtu ni wewe tu, haiwezekani. Juma huyu mtu.
Utaki. Basi.
Mtaka Juma msaidie basi dada.
Basi sawa. Mimi nadhani sasa si twende zetu, ili swala tuiwachie wao, watakaa nalo, watalijadili, watalimaliza kama ambavyo Uncle Shamte amesema, au sio? Si ndio Amina? Si tuwaache walijadili. Ameridhia kwamba tusubiri.
Ana jinsi atafanya nini sasa? Mbona maswali hayo?
Sina jinsi.
Anasema atafanya nini tena?
Na Juma ndo kashagoma.
Unakaa kwenu?
Baba mtoto wako yuko wapi?
Yupo Moshi.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Na huyo na jini lilikuja au jini lilikuja baada ya sasa?
Na wewe ulimpenda jini?
Hamna.
Huyo.
Ilitokea tu.
Penda na wenyewe ila sasa hivi jini limeangukia kwa Juma. Sasa naomba ubadilishe liende kwa Mau. Hautaki. Hautaki. Huku ndio Tanga mwenzio. Huku Tanga. Mnaenda kutembea na huyo Kigoma mbali mwende na matreni. Huyu Tanga.
Mama, mbona
duka kama hivi Mausetu.
Mama, mbona mambo dada iko serious, mambo unaita masiara.
Sio masiara. Masiara nini? Sasa wewe si mtanga mwenzie.
Juma mwenyewe bado hajakubali.
Wewe unaotaka kuoa. Huyu ndo kila siku anataka kuoa. Muoe Mau.
Anapenda mambo ya kuoana kama
anapenda kuoa.
Anataka kuoa.
Sikiliza, huyu amesha hapa anafunga kwa ajili anamtaka mke. Mke kashakuja. Mke ndugu yangu Maruani.
Nani suna kila siku.
Kwa ajili apate mke bora.
Mke bora ni swala kali linageuka tena kwangu.
Kubali dadangu.
Dada, wasikugeuzie mada bwana. Sisi hapa tutaka. Sio yeye.
Basi sawa, sisi tu.
Mimi nachoona afunge. Huyo afunge, aliombee jini libadilike limpende Mau. Sababu ndo familia ile ile.
Familia ile ile haijapotea.
Kwa sababu huyu Mau naye familia yetu.
Juma
Mau familia yetu. Kama unataka familia yetu, Mau familia yetu, Juma familia yetu.
Hajapata maarufu wala hajapata hela.
Haya, basi sawa. Sisi twende bwana. Sisi twende bwana, tuwaruhusu hawa. Ndo tunaenda naye bwana.
Sema maskini wiki mzuri Juma naye
sana.
Mashallah, shape shape.
Anauza kijona na kijona kimekaa mahali hapa. Shoga naomba ni njoo niage shoga.
Wewe tena ushaua.
Ah, karibu wifi. Vijola nini unatuletea? Si unajua tena
sisi. Taratibu. Angalia ndugu yangu, Atakuwa kilazima, hata usijali, atakuoa.
Unajua kupika?
Anataka atakuoa, ataka. Njoo chukua namba ya simu ya shemeji. Ya dadake njoo chukua namba ya simu ya shemeji.
Nitampa.
Ama hivi unakuwa sumbua, sasa patikana mpigie wifi.
Nitampa. Ah, da. Bwana, tulikuwa na familia ya karibu ya Juma Lokole. Tumeangalia huko ndani mambo ambayo yanaendelea, na sasa hivi kwa maneno ya anko ya hekima pamoja na mama wamesema kwamba tutulie, jambo hili lijadiliwe, wazazi wa Juma wazungumze pamoja na wazazi wa bibi hapo wazungumze, alafu tuone inakuwaje. Tumefuata tu busara za wakubwa wetu Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, wazazi wetu Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Kwa hiyo hili swala kwa sasa liko chini ya Uncle Shamte kama ambavyo amesema, tumemsikia baada ya kupigiwa simu kwa utaratibu kabisa linazungumzwa na mwafaka ukifikia, ndoa itakamilika na mambo mengine yatakamilika. Huyu ni shemeji yetu, tunajua bado anampenda Juma Lokole na sisi tunamfahamu kama shemeji yetu. Kwa mambo yako vizuri, shemeji ingia tu ndani. Kwa mambo yako vizuri, tusubiri kujua nini ambacho kitaendelea baada ya wazazi kuzungumza, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG Winnie Princess. Ndo habari ya mjini. Naendelea kukukumbusha wewe ambao unapenda kubeti, au sio bwana? Wazee wa kutengeneza mikeka, tengeneza mkeka wako na Winnie Princess kwa sababu ndio sehemu pekee kabisa na ya uhakika ambayo wewe unaweza ukabeti, alafu hakuna longolongo wa kuchukua mshiko wako wala nini, yani fresh on time. Ukishinda unachukua mkeka wako on time. Tahadhari kwanza na kazi iendelee. Naendelea kuwakumbusha Corona ipo ndugu zangu, kikubwa ni kuendelea kuchukua tahadhari. Hakikisha kwamba unafata maelekezo yote ambayo yametolewa na wataalamu wa afya. Cha kwanza kabisa, hakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka na sabuni, maji safi na salama ambayo yanatiririka, lakini pia na sabuni. Kikubwa kingine ambacho unataka kufanya ni kuhakikisha kwamba unatumia vitakasa mikono mara kwa mara, na cha msingi kabisa ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa na lazima ama isiyokuwa na umuhimu. Na kikubwa cha mwisho kabisa ambacho kinaweza kuwasaidia na ni muhimu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba unakwenda unapata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 ama uviko 19 ama corona. Kumekuwa na maneno mengi sana mitaani, sijui chanjo, sijui ukichoma unageuka zombi nini nini, maneno ni mengi, achana na maneno ya mtaani mzee wangu. Twende tukapate chanjo. Mimi mwenyewe nimeshapata chanjo, kwa hiyo ni muhimu kwenda kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Mimi ndo Mchaga OG, tulikuwa na ndugu yangu Director Mo, sio bwana? Sisi tunasepa sasa hivi, tunarudi zetu kwenye dikota za Wasafi Media kwa ajili ya kuendelea na misha nyingine, au sio bwana? Tumetoka dukani kwa Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. This is the OG Mchaga.